Unajua Madam Chief, kuna watu ambao hawajui vile serikali inafanya kazi. Shule kama hii ni shule ya serikali. Hii ni mali ya serikali. Nimekuwa huko Kamukuywa huko, kuna kijana mwingine ambaye rafiki yangu, ambaye mimi nilitafuta, ambaye mimi nimejenga, ambaye mimi nimesupport. Tulikuwa tukitembea na yeye huku nikifanya campaign akiimba. Nimemtafuta nimwambia sasa wewe kuja ufanye renovation ile shule ya Lurare hiyo, akafanya renovation. Akamaliza, akafanya renovation. Na wakati leo tumeenda kufungua shule, mimi nasikia ati yeye ameenda kwa darasa, ati ametoa wanafunzi kwa darasa, amefunga na kifuli, ati anasema ati kwa sababu serikali ya Kenya ya CDF ati yuko na balance yake ya shilingi milioni 3. Anafunga madarasa na kutoa wanafunzi kule ndani. Mimi nimefika hapo napata wanafunzi wako nje na kijana mwenyewe akakuja. Alafu kwa vile ni rafiki yangu nikaona sijui alienda kujisaidia na alikuwa hajafunga zipu. Mimi naona gari yake ndogo iko ndani hajafunga, nikasema wacha nikimbie nimwambie please, garage yako iko empty, iko wazi, funga zip, funga duka. Sasa wakati nifika pale kumwambia namna hivi, akatoroka mbio akafikiria nilikuwa nakwenda kumpiga. Mtu mwenye anakuambia ufunge duka ni mtu ni rafiki yako, si ndio? Mimi nilikuwa naenda tu kumwambia bana, wewe funga zip, haujafunga. Kwa sababu nimeona nijaribu kufinyia macho watu yangu, nijaribu kumfinyia macho, ni kama network yake alikuwa akamati vizuri. Ikabidi mimi mwenyewe niende nimwambie umefunga zip. Maana niliona watoto wa shule wote huko wote wanacheka, nikashinda wanacheka nini? Kumbe walikuwa wanachungulia kwa garage yake, mlango alikuwa hajafunga. Na nikamsaidia kidogo, sasa amefunga ile garage hiyo. Sasa mahali yeye hako ajue mimi sikuwa nakwenda kumpiga, asikuwe na wasiwasi. Nilikuwa namwambia tu ile mlango ya garage yake ilikuwa imefunguliwa na gari vile alikuwa amefanya parking hapo ilikuwa inaonekana.